Toka Arusha kwanza, Arusha tulikuwa tunataka tuangalie urahisi wa abiria wa kawaida kuweza kupata access ya huduma za usafiri kutoka kwenye huduma moja kwenda kwenye huduma nyingine. Tumetoka kituo cha mabasi ya abiria cha Arusha, tukaangalia umbali uliopo kutoka kituo cha mabasi ya Arusha kwenda stesheni ya treni ya Arusha pale. Kwa hiyo tulijaribu kutembea kwa mguu kuweza kupima umbali ule. Tulipofika pale stesheni ya treni, tukapanda treni ile ambayo treni tumesafiri nayo kutoka Arusha mpaka kuja hapa Moshi. Tumeshuka stesheni ya Moshi, tukapima pia umbali wa kutoka stesheni kwenda kwenye kituo cha mabasi cha Moshi, na ndio maana tumekuja hapa stendi mpya ya mabasi ambayo inajengwa tuweze kuangalia muunganiko wa hizi huduma za usafiri. Je, stendi ya daladala, stendi ya mabasi ya mikoani vinaunganaje? Vinamleteaje urahisi mtumiaji wa huduma za usafiri? Maana tunapojenga miundombinu hii, walengwa kabisa ni watumiaji wa huduma za usafiri ambao ni abiria. Je, tunavyoziweka umbali kati kutoka kwenye huduma moja ya usafiri kwenda kwenye huduma nyingine, tunapoongelea stendi ya daladala, tunaongelea stendi ya mabasi ya mikoani, stesheni, kuna kitu kinaitwa intermodal integration, kwamba yani muunganiko wa hizi huduma. Kwa hiyo tunaangalia kwamba hizi huduma zinaungana vipi. Of course kitu kizuri kwa upande wa Moshi tumeona kabisa stesheni ya abiria, stesheni ya treni, kituo cha daladala na kituo cha mabasi ya mikoani viko karibu. Kwa hiyo ni mipango mizuri katika uendezaji wa miundombinu ya huduma za usafiri, na ndo watu wenzetu hawa ambao nchi zimeendelea ndio wanatushauri tuweze kuwa tunapanga mipango yetu kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaungana kutoka huduma moja kwenda huduma nyingine. Tunapojenga stesheni ya treni sehemu fulani hii, tunapojenga stendi ya abiria, mabasi ya abiria, tuhakikishe kwamba kunakuwa na muunganiko ili yule abiria anatoka kwenye chombo kimoja cha usafiri kwenda kutumia chombo kingine asipate changamoto ya kutumia gharama kubwa. Kwa kikubwa ni hivyo. Lakini tumeona tumepanda treni ya abiria kutoka Arusha kuja Moshi hapa, tukuta changamoto kadhaa za unaona kama ile njia yetu ya treni kutoka Arusha kuja Moshi hapa kidogo haiko vizuri, treni inaingiza vumbi ndani. Kwa changamoto kama hizo.
I am a senior transport specialist with the World Bank. I'm based in Kenya, but I'm working with the government of Tanzania on urban mobility. How do people move around in the cities? And we're really focusing, lots of work has happened in Dar es Salaam. Now the question is, what does the government do in the smaller cities, in Dodoma, in Arusha, in Mbeya, in Tanga, in Mwanza, in Moshi? How do we start building cities for people now so that when they become 5 million people in the future, they are sustainable, they are easy to move around, they are comfortable. So we're here in Arusha this week for what we call Leaders in Urban Transport Planning, which is a training that the World Bank has done for 79 editions, but this is the first time we've ever done this training in Tanzania. And we have participants from the Ministry of Works, Ministry of Transport, TAMISEMI, TANROADS, TARURA, LATRA, TRC, Municipal Councils, Planning Commission, Prime Minister's Office, everyone. So we have a big group of stakeholders because urban mobility cannot be solved by one agency, by one person, by one group. Urban mobility, moving in cities, is the responsibility of everyone. It has to be something we do together. So the purpose of our training here is to start to come up with ideas for how to make the cities in Tanzania grow in a comfortable way, in an easy to move around way. So today we took the train from Arusha to Moshi, and then we walked from the train station to the bus station because we want to feel, what does a passenger feel? What does the person who's coming on the train and they get off, now what do I do? Because it's all about how do you make the different pieces of transport work together. So I think now we're coming here, we're seeing the new bus terminal that's being built. We're finding out what's going on, what the plans are here in Moshi. But it's been a good trip. I think I don't know. I hope that the government has found it useful. I know from the World Bank side we have learned a lot. The whole idea of this training is we've brought in people that are experts in city transport, urban transport, from different places around the world, to train, to work with the government, to learn about Tanzania, because the problem with urban transport is you can't solve it. There's no solution. There's no one option that fits every city. It has to be, Moshi will have a different answer than Arusha, than Dodoma, than Mwanza. So it's about talking with the different teams, working together. So we as the World Bank are here to support Tanzania, helping to solve the problems in a Tanzanian way. What is the Moshi answer to moving around? In Moshi, I don't see daladalas. I see bajajis. And for Moshi, maybe that is the right answer. For Dar es Salaam, if it was only bajajis, it would not work. So thinking of what is an answer that fits Moshi, what is an answer that fits Mwanza? I don't know.
Coordination issues maybe.
I think the real challenge everywhere, this is not just Tanzania, the real challenge for this sector is coordination, is making LATRA and TRC and TANROADS and TARURA and the Municipal Council and the work as one government of Tanzania team.
TARURA,
That's my advice would be to solve that challenge. If you solve that challenge, you can solve any challenge.
Semina hii ita improve tu katika mambo ya usafirishaji katika miji ambayo tunafanya katika ukuaji wa mambo ya jamii kiujumla, katika kuweza kuweka usafiri bora zaidi katika ukuaji wa miji.